Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana ni kufuatia lile sakata ambalo lilitokea siku ya jana baada ya Harmonize Konde Boy bwana alivyotua tu Tanzania. Ni kwamba kuna vitu alifunguka kuhusiana na mambo mengi ambayo yameshawahi kutokea katika career yake ya mziki kipindi bado akiwa managed chini ya label ya WCB Wasafi Classic Baby chini ya Diamond Platnumz akiwa kama CEO. So ni vitu vingi sana Harmonize amevizungumza na kiukweli inasikitisha sana kwa namna moja au nyingine. Ukiangalia situation ilivyokuwa, ni kwamba aliteseka sana, alitoa pesa nyingi lakini bado walikuwa wanamnyima kusaini ile break contract, yani kuvunja mkataba naye, kwa sababu walimwambia kwamba ili wavunje mkataba anatakiwa alipe pesa na alilipa, lakini still bado wakawa wanamzungusha katika swala zima la kulipa huo mkataba, kwenye swala zima la kuvunja huo mkataba ili yeye aendelee kufanya business zake za muziki, kiasi kwamba Diamond alitaka kumkimbia, yani alitaka aende Marekani kipindi bado hajasaini kuvunja mkataba huo. So hicho kitu bwana ni kwamba Harmonize ilibidi mpaka afikie hatua ya kumpigia Rais Magufuli ambaye ndo alikuwa rais kwa wakati huo, ili aweze kuwasiliana na viongozi wenzie ili wamsaidie swala hilo lifanikiwe. So ikabidi Mheshimiwa Magufuli bwana ikabidi apige simu kwa waziri wa sanaa, utamaduni na michezo, alikuwa Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe. Moja kwa moja akapiga simu BASATA, vijana wakazuiwa airport mpaka waende wakasaini hiyo breakout contract, na kweli ndio ikabidi wafanye hivyo, and then ndio Diamond ndo akaweza kwenda Marekani, maana alikuwa anataka akimbilie Marekani na huko Harmonize maana yake angebuma jumla. So hivyo ni vitu ambavyo kiukweli vimemuumiza sana Harmonize kwa muda mrefu, na hiyo issue bwana ilikuwa imewagusa watu wengi sana, ni wasanii wengi sana kiukweli ilikuwa inawauma. Na pia vile vile moja kati ya watu, ukiachana tu na watu ambao walikuwa wanajua hiyo siri, mmoja wapo alikuwa ni Rayvanny, na at that time Rayvanny bado alikuwa yuko katika lebo, ikabidi ampigie simu Harmonize kama vile kumfariji, na waliongea vitu vingi sana, na Rayvanny alimtia moyo, na Rayvanny alifunguka kwamba akiangalia situation jinsi ilivyo, anaona kabisa kwamba WCB yani wao ndio wapo upande wa maadui, yani wao ndio kama adui kuu kwenye movie na wanamuonea Harmonize. Na iwapo ipo ingekuwepo, na Rayvanny alimsia Harmonize kwamba iwapo kama kuna siku atakuja kufunguka sababu za yeye kudaiwa milioni 600 na Diamond Platnumz, watu wote hawatoamini na roho zitawauma. Na kiukweli Rayvanny alisema kwamba iwapo kama watu wakijua kitu ambacho kimetokea, basi lebo ya WCB itaanza kuchukiwa. Hicho ndo kitu ambacho Rayvanny alifunguka wakati anaongea na simu na Harmonize. Sasa Harmonize jana bwana alivujisha hizo voice note wakati anazo zilizokuwa zinaonyesha Rayvanny wakati anaongea naye. So full detail katika swala zima la contact wakati wanazungumza kati ya Harmonize na Rayvanny bwana ni kwamba kati ya Harmonize na Rayvanny ni kwamba Harmonize kumbe ile simu ilikuwa inarekodiwa. Kwa hiyo jana bwana alivyotua tu pale airport moja kwa moja aliplay ile sauti, watu wakasikia, na ni issue ambayo imeibua mambo mengi sana mitandaoni. Na moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea ni kwamba Harmonize mwenyewe alidai kwamba alikuwa na hiyo voice kwa muda wa miaka 3 na hajawahi kuiplay popote pale, japokuwa amepitia mambo mengi. Kwa mfano, kuna kipindi picha za utupu za Harmonize zilivujishwa na Rayvanny, lakini still yeye hakuiachia ile voice note. Lakini mwisho wa siku leo ilibidi, jana sorry, ilibidi aiachie. Lengo ni kwamba anataka kuclear jina lake. Hii issue ya Diamond kila siku kumfanya yeye aonekane mtu mbaya katika jamii, hicho kitu yeye ndo kilichomkera kiasi kwamba akaamua kuvujisha hiyo voice note. Sasa baada ya kuvujisha, na sababu aliyosema kwamba kwa nini hajavujisha hiyo miaka mingi iliyopita, alidai kwamba alikuwa anaona atamharibia Alikuwa anaona atamharibia career ya mziki wa Rayvanny na wakati bado yuko pale WCB. Sasa hivi ameivujisha. Sasa sababu aliyovujisha ndio hiyo nilikuelezea hapo awali, na kiukweli watu wengi sana wakareact wakajua kwamba moja kwa moja hii ita affect vikubwa katika swala zima la mawasiliano mahusiano ya Diamond na Rayvanny, kwa sababu ni kitu ambacho kinaonyesha kabisa kwamba Rayvanny alikuwa yuko upande wa Harmonize akiwa anamsupport na vitu vingine kama hivyo. Ina maana kwamba Rayvanny anachukizwa na vitendo vya WCB na pia vile vile CEO wa lebo hiyo Diamond Platnumz. So Baada ya hii issue kuvuja, watu wakajua kabisa kwamba Rayvanny bwana, kwa namna moja au nyingine ni kwamba kutakuwa na msala. Msala umedondoka kwake Rayvanny na inaweza ikamkosti career yake pale WCB na vitu vingine kama hivyo. Sasa leo Diamond amejibu. Diamond bwana amejibu, Diamond Platnumz amejibu kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story, na amejibu hiyo ili mradi tu kuweka wazi kwamba yeye na Rayvanny hawana ubaya. Yani Diamond na Rayvanny hawana ubaya kabisa. Kwa hiyo imebidi bwana Diamond aposti picha ya Rayvanny akiwa na perform MTV Base na Maluma, alafu akaweka pale akaweka crown, yani ile kile kama kikofia cha mfalme, jumlisha kikofia cha mfalme, alafu akaweka sawa sawa, alafu akaweka pale emoji ya dunia. So hicho ndio kitu ambacho Diamond Platnumz bwana amekifanya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia vile vile watu wamenote kwamba hili lilikuwa ni jibu kwa Harmonize. Yani kama Harmonize alikuwa kwamba anadhania kwamba Diamond atagombana na Rayvanny, basi mambo hayajawa hivyo, mambo yamekuwa tofauti kabisa. Lakini kwa chana hilo sasa, page nyingi sana leo zimeandika kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano kuna page hapa imeandika kwamba bwana, kama ulihisi pengine Diamond Platnumz na Rayvanny watagombana kufuatia sauti ya Rayvanny zilizovujishwa siku ya jana na msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize TZ, basi hali haikuwa hivyo kwa upande wao. Diamond Platnumz ameendelea kuonyesha upendo wa kutosha kwa CEO huyo wa Next Level TZ na kuposti picha ya Rayvanny akiwa na Maluma leo hii kupitia ukurasa wake wa Instagram, na ameweka emoji kama nilizokuelezea hapo awali. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen bwana. Diamond ameamua ku clear the air kwamba kati yake yeye na Rayvanny hakuna ubaya. Sasa hatujajua kwamba ni really hakuna ubaya, kwa sababu ukifuatilia zile sauti vizuri inaonyesha kabisa kwamba Rayvanny bwana hakupenda kitu ambacho amefanyiwa Harmonize, na ukizingatia kwamba kwa wakati huo Harmonize alikuwa ndo adui namba moja wa WCB. Sasa Rayvanny kitendo cha kumsupport Harmonize moja kwa moja sidhani kama kinaleta picha nzuri sana kwa Diamond na timu yake nzima ya WCB, lakini ameposti hivyo ili kuweka tu wazi kwamba kati yake yeye na Rayvanny hakuna ubaya. Sasa hii issue bwana ni kwamba watu wengi sana wamejiuliza. Inaonyesha kabisa kwamba Diamond ameposti hivi ili mradi tu kama vile anataka ni kama kumjibu tu Harmonize kwamba huko sisi mambo hatujagombana wala nini. Kwa hiyo kama ni lengo lilikuwa ni hilo haiwezekani, lakini lengo la Harmonize halikuwa kuwagombanisha. Lengo la Harmonize ilikuwa ni kuclear jina lake na kuset record straight. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen kwa upande wa WCB baada ya Harmonize kuvujisha zile sauti. So kiukweli ni kwamba mambo yamekuwa ni mengi. Mambo yamekuwa ni mengi, vitu vingi sana vimetokea, wadau wengi sana wamefunguka mazito kuhusiana na hii situation. Ni kwamba situation imekuwa nzito na kiukweli inaonyesha kabisa kwamba Diamond bwana anafanyaga vitu fulani ambavyo sio fair sana kwa wasanii wake. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha basi unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update.